Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Leo natangaza ama kupeperusha kipindi chetu kutoka moja kwa moja kwenye pikipiki moja maridadi na kubwa kupita kiasi. Sande sana maridadi. Kipindi ukaandaliwa, kutayarishwa na kupakuliwa na Kiveku ustadi mwenyewe. Tafadhali mbonyeza subscribe ili uweze kupata mengi zaidi. Ni kipindi cha Kiswahili Sarufi, tukiangazia vivumishi viashiria. Kazi hii inaweza kufanywa na mwanafunzi akiwa peke yake, wakiwa wawili wawili, au hata katika kikundi. Tunaanza kwa kueleza maana ya vivumishi viashiria ili kuvitofautisha na aina zingine za maneno. Soma vifungu vifuatavyo vya maneno: kitabu hiki, nyumba hii. Hivi ni vivumishi viashiria au vionyeshi. Angalabu tunapotaja vivumishi hivi, utalazimika kuonyesha au kuashiria kwa kutumia kidole au macho. Kwa mfano, kikombe hiki kimevunjika. Vilevile vivumishi hivi hujibu swali kuonyesha kipi. Kwa mfano, kikombe kipi? Hiki. Mtoto yupi? Huyu. Aina za viashiria. Kuna viashiria vya karibu unaporejelea nomino zikiwa karibu na huishia kwa herufi hu au ha au hi. Kwa mfano, watoto hawa wameenda sokoni. Kiatu hiki kimeshonwa. Kuna vivumishi viashiria vya mbali kidogo, huishia kwa herufi o. Kwa mfano, mlango huo umefungwa. Kitabu kile kinasomwa. Mifano zaidi: hicho, hilo, hayo, hizo. Kuna vivumishi viashiria vya mbali, sharti viishie kwa herufi he. Kwa mfano, simu ile imeibwa. Kuna mifano zaidi: vile, wale. Mifano katika sentensi: kitabu hiki kimeuzwa, vitabu hivi vimeuzwa. Daktari huyo alituzwa, madaktari hao walituzwa. Tambua vivumishi viashiria katika matini mbalimbali ili kuvibainisha. Taja kivumishi kiashiria katika sentensi hii: nyumba hizo zilijengwa. Jibu ni hizo. Tambua kivumishi kiashiria katika sentensi hii: runinga ile imezeeka. Jibu ni ile. Taja kivumishi kiashiria katika sentensi hii: ugonjwa huu unamsumbua.
Jibu ni huu. Tambua kivumishi kiashiria hii. Maji haya yamemwagika. Jibu nalo ni haya. Tambua vivumishi viashiria katika matini yafuatayo. Baada ya kuvalia viatu hivyo, mvulana huyo alikimbia hadi katika duka lile. Alitaka kununua vitabu vile walivyoagizwa. Yule alipovinunua vitabu hivyo, alikutana na mama aliyekuwa akiuza matunda. Alinunua matunda hayo. Alipokuwa akiongea na mama huyo, alikumbuka alikuwa ametumwa unga. Alirudi kwenye duka hilo na kununua unga ule. Mvulana huyo alifululiza hadi katika nyumba ile yao. Aliweka vitu alivyonunua kwenye meza hiyo. Aliketi kwenye kiti kile na kulala fofofo. Vivumishi viashiria pale ni lile, vile, hivyo, hayo, yule, hilo, ule, huyo, hile na kile. Ni wasaa wa kutunga sentensi kwa kutumia vivumishi viashiria. Tunafuata vivumishi vifuatavyo. Unaweza kutumia huyo, kile, huu, haya, vile katika sentensi. Mifano ya sentensi ambazo unaweza kutunga ni: mwizi huyo ametiwa mbaroni, kiti kile kilivunjika jana, unga utaliwa jioni, matunda haya yataiva, miti hii ilipandwa juzi.